Mpango wa Mungu ni kutaka kila mmoja afanikiwe. Haleluya kanisa. Yaani Mungu anatuwazia kila aliyemuumba kwa mfano wake afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio mpango wa Mungu mtoto aliyemuumba awe anateseka wala asijibiwe maombi yake. Hapana. Mpango wa Mungu ni mwema. Haleluya. Yamkini kuna majibu umeyapata kwa maana yako tofauti na nilivyoomba. Hapana. Wakati unapata tofauti, Mungu anakupa kitu kilicho bora zaidi. Haleluya. Kwa wakati mwingine unaweza kusema mbona Mungu ananipa kitu kile mbona mimi sija. Mungu hicho ndicho kinachokufaa. Haleluya. Wakati mwingine una vitu umevipata, unataka uipokee vitu aina fulani. Mungu anakupa kitu tofauti na kinachokihitaji akiwa na malengo makubwa mbele ya safari. Haleluya. Wewe unaangalia tu hapa, lakini Mungu anaangalia miaka kadhaa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia taswira maisha yako kesho. Wewe unaweza ukaangalia ukawa unaangalia tu hapa, lakini Mungu anakuwazia makubwa. Mungu anatuwazia tufanikiwe. Haleluya. Kuna mahali yamkini kuna majibu umeyapokea kwenye maisha yako, yamkini tofauti na vile ambavyo uliwaza wewe au tofauti na vile ulivyotamani wewe, lakini kwa Mungu amekupa kitu bora kuliko kile ulichokihitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya akili za kibinadamu unafika mahali unaanza kuumia na kujutia, lakini kanisa nakwambia Mungu amesema kwamba ametuandalia kila kitu kizuri kwa wakati wake, na Mungu anajua kesho yako mpendwa. Haleluya. Kwa somo la leo likupe kwamba Mungu anakuwazia wewe kufanikiwa. Haleluya. Mafanikio ni haki yetu wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanikiwe. Na mafanikio haya yako na nyanja ya roho, nafsi, lakini pia na mwilini. Bwana Yesu, mafanikio ya Mungu tufanikiwe nyanja zote. Kiroho tufanikiwe sana, lakini nafsi pia iwe na mafanikio ya kuamua yaliyo nini mema, lakini pia mafanikio ya kimwili ni mpango wa Mungu tufanikiwe kutufikisha pakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tufanikiwe katika kila eneo la maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kila mmoja afanikiwe katika eneo la maisha yake. Kwa Mungu anataka ufanikiwe na ustawi sana. Haleluya. Mawazo ya Mungu juu yetu ni mema. Haleluya. Mawazo ya Mungu kwa mwanadamu ni mema siku zote. Haleluya. Japokuwa kuna wakati kwa akili zetu, kwa mahesabu yetu, inawezekana ikawa tofauti kwa sababu ya upeo na akili zetu zinazokuwaza, lakini Mungu wetu atuwazia mema. Kwa hiyo ujue unayopitia kitambo yana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Unayopitia kitambo yapo kwa ajili ya kukuvusha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ulionayo imelenga kuvusha viwango vingine. Haleluya. Kwa hiyo tumia changamoto hiyo kusonga mbele. Haleluya. Yaani kupitia changamoto yako usimfungulie shetani mlango kaharibu, bali changamoto hiyo ikuvushe wewe kwa ushindi mkubwa ng'ambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa changamoto unazozipitia, majaribu ni sehemu ya maimarisho ya maisha yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujue kwamba uliokoka, ujue Mungu anakuwazia mema siku zote za maisha yako. Hajawahi kukuwazia mabaya. Na anatamani kila mmoja ayashinde na kufaulu mitihani yote anayoyafanya. Haleluya. Mungu mitihani, kila aliyokoka ana mtihani wa kufanya. Na mtihani una max. Una sufuri, una mia, mia, una 50, una ngapi na una grade. Hata wewe kama kila mtihani ukipata unaambulia 2.0 ngapi ngapi, jamani, Mungu hataki. Anataka tuwe na viwango vikubwa. Kama uonao mzazi aonapo marks na mwanae zikiwa ziko nzuri anafurahi, ndipo Mungu anafurahi kuona wewe ukifanya mitihani unafanyikiwa na kupata mia mia, anajisikia anafikiri. Haleluya. Unajua mzazi akiona mwanae kamletea 100 kwa 100, anakuwa ujasiri kumpigia mzazi simu. Mimi ni mama yake Catherine. Maana jua Catherine matokeo mazuri. Maana ujasiri unakuja kwa sababu anaona anafanya vizuri. Na ndivyo hata Mungu kwetu ana ujasiri ya kutamba hata mbele ya shetani. Unaona mtu wangu Ayubu alikuwa mwaminifu mbele ya zangu, anajivunia jinsi Ayubu aliyofanya vizuri.
Lakini mpango wa Mungu tufanikiwe, sio kwenye reli kabisa. Kwa mpango wa Mungu sio tufanikiwe. Hii ni pamoja na mafanikio katika pesa zetu. Haleluya. Mafanikio kwenye pesa. Kanisa baada Mungu anatambua, lakini pesa haziwezi kuwa na nguvu kuliko nini? Nguvu haiwezi kuwa na nguvu zaidi kuliko mafanikio yako ya roho. Haleluya. Mafanikio ya rohoni ndio yanayosukuma mafanikio ya mwilini. Unajua kusema sasa huyu mtu ana mafanikio, ana roho ya mafanikio. Huyu ana roho ya umaskini. Ndio kusikia. Maana roho, yaani mafanikio ya rohoni ndio yanayosukuma mafanikio nini? Ya mwilini. Kwa mtu akishakuwa imara, akishaimarika rohoni, anakuwa usalama pia katika nini? Mwili. Akifanikiwa katika roho yake, atafanikiwa pia katika nini? Mwili. Haleluya kanisa. Mafanikio yanaanzia rohoni. Haleluya kanisa. Mafanikio unawaza nini? Unatamka nini? Anachokitamka mtu nje ndicho kitu ambacho kiko moyoni mwake. Leo kumsikia mtu amewahi kidogo pumbavu. Anakola sema matusi. Ndio kuna mtu anakola matusi. Yaani je, moyoni mwake amejaa matusi. Na hawezi kuomba, hebu acha ujinga huo. Ataongea, ataongea, matusi tena. Ndani yake tayari kuna hazina ya nini? Ya matusi. Kwa hiyo hata akijitahidi kujizuia na dakika mbili anapoka lile, kwa sababu limejaa kwenye moyo. Maana mtu anakisema kile kijazao moyo wake. Haleluya. Kwa hiyo ndani yake akijaza maneno ya uzima, atanena maneno ya uzima. Moyoni mwake akijaa maneno yenye mafanikio, atanena maneno yenye mafanikio yenye kuleta matunda. Haleluya. Yaani moyoni mwako umeweka kitu gani? Haleluya. Mafanikio yanaanzia wapi kanisa? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu wewe ufanikiwe. Sio nasema wale walokole tumeandikwa kwa maskini. Hapana. Mafanikio sasa Yesu anasema kwamba yeye Yesu alifanyika masikini licha ya kwamba alikuwa tajiri. Kwa umasikini wake sisi tupate kwa ni matajiri. Matajiri. Utajiri wa uzungu ni kutaka kupata kile unachokitaji. Mafanikio utajiri wa kibiblia sio wa kwenu kudhani sisi. Mafanikio ya kwetu si ya kibiblia. Ya kibiblia yako hivi. Yaani pale ambapo unapewa amani, una furaha, ila Kristo haupo kwenye vitu kanisa, upo ndani. Haleluya. Ni spirit, utajiri wa kiroho unampa mtu amani. Haleluya kanisa, unampa mtu furaha. Hebu soma Timotheo wa kwanza 6:10 nasema maana shina moja la mabaya ni kila namna ya kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Haleluya. Hata pesa hiyo hiyo watu wengine wamefarakana, wamegombana na imani. Haleluya kanisa, ni pesa hizo. Lakini mafanikio hayapo kwenye ni pesa, ni amani. Yaani kama ni amani, kama kwa pesa, pesa inajenga amani na watu wengi na wengine. Yaani kama umepata pesa ya kuua wewe, hiyo sio nini, sio pesa ya Mungu. Yaani nazungumza utajiri wa kimungu hauleti maumivu ya aina yoyote. Mungu anapokubariki hamaanishi mateso. Haleluya. Baraka za Mungu kwako zinakuja zikiwa na maisha marefu. Haleluya kanisa. Yaani baraka za Mungu zinapokuja kwako wewe mtu wa Mungu zinakuwa zimebeba mafanikio ya maisha pia. Haleluya kanisa. Mfano, ikiwa unasema umepata pesa lakini zimefupisha maisha yako, sio mpango wa Mungu. Ukasema nimepata utajiri, nimejenga nyumba yangu mpya, ukae siku mbili umekufa, wala ni mpango wa Mungu? Hapana, sio mpango wa Mungu. Mungu unatajirika, lakini pia na maisha yako yanakuwa salama. Na ndio maana nasema mafanikio yako yanaanzia wapi? Rohoni. Unaweza ukawa una kiu kubwa wewe mtu wa Mungu ya kufanikiwa, upate nyumba, magari, upate utajiri mkubwa, lakini Mungu akikuangalia anaona kabisa ukipata gari, ukipata nyumba, utafupisha maisha yako ya kuishi. Sasa bora aendelee kuvutavuta kwanza, roho yake irudi kuwa salama kwanza, baadaye ndipo nimpe gari, nimpe nyumba, kwa sababu tayari ameshaimarika. Haleluya! Mafanikio ndugu yangu ni pamoja na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati mwingine wengine Yamkini maisha yako yanakupika hapo hapo. Kwa mshukuru Mungu kwa kila jambo kwanza, kwa sababu hatua uliofikia sio bahati mbaya. Mungu anakupitisha, anataka akija kupa kitu kikubwa, roho yako tayari imesimama kwa ajili ya kulinda zile baraka ulizopewa na nani? Na Mungu. Haleluya. Usije kama ukapata gari, ukapata nyumba, mwanga au mchawi akikuangalia anakuroga tu na unarogeka kabisa kivyepesi unakufa, kwa sababu kiroho chako hakijawa nini salama. Kwa mafanikio ya Mungu ni pamoja na mafanikio ya usalama wako. Haleluya. Unajua hata tajiri yeyote akitaka kuona kumiliki vitu vikubwa, huwaga anaandaa watu wa kumlinda. Maana je, ninamiliki mali nini nyingi? Hizi mali nyingi zinaweza kuniua, lakini sisi ulinzi wetu ni kwa nani? Kwa Mungu. Mungu, niweke roho yangu iwe salama, ifanikiwe roho yangu, na nikifanikiwa roho yangu na pia mwili itafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yako yanaanzia wapi? Rohoni. Sasa wewe ndugu yangu, maombi tunakulazimisha, neno na kuomba, yaani uombe wewe. Ibada kanisani mzito, lakini unaomba Mungu akupe lenji, Mungu akupe nyumba nzuri, Mungu unaomba ukivipata. Kuna wachawi kwenye mibuyu wamekaa huko, kwenye maziwa wamekaa huko, wamejificha, wanakuangalia tu. Ukija kufanikiwa wakaona wivu, wanakufyeka tu, kwa sababu huna nguvu ya maombi, huna neno la Mungu. Kwa usalama wako wewe, linda kiroho chako uwe salama. Haleluya kanisa. Kwa Mungu, wakati kuna watu hapa Mungu anawalinda hivyo. Yaani kuto kushika nako 10,000, Mungu anakulinda hivyo. Ni mafanikio yako. Ni mafanikio yako kwanza. Maana ikuangalia wewe, ukifanikiwa huo mtaa hauna amani. Ukifanikiwa wewe watu hawana furaha. Sasa ukifanikiwa wewe, watu mtaani watafunga milango, wanatoka nje, watabaki tu ndani mwao. Kwa mwisho wa siku Mungu inamlazimu akutengeneze kwanza kiroho. Ukishaimarika anakupa vitu vikubwa. Haleluya, unastahili kupokea vitu vikubwa. Kwa hiyo wewe unaweza kupokea Yesu. Oh, Mungu wala hakosei. Haleluya. Mungu si mwanadamu hakosei. Mungu hakoseagi. Kwa na kama hakosei, hawezi kumpa mtu kitu ambacho hana uwezo nacho. Haleluya. Ni sana mtoto wako mdogo, na mtoto huyo siwezi kukumpa urithi kwa sababu akili zake hazijatulia vizuri. Hata unaomba mtu yeye akili yake iko wewe ziko zekazeka, unaomba utajiri. Unaangalia ni mtoto gani ambaye akili zake ziko timamu na kumiliki utajiri huu. Lakini sisi nikaomba utajiri huu ukamuua. Mwanangu unamjua ana wenge nyingi. Nikimpa gari bodaboda na kabisa menda. Kwa Mungu wetu alivyo, anakupa kitu. Hana kazi, Mungu hana kazi mbovu. Mungu anakupa, hakosei, si mwanadamu. Usijute, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu anapendezewa na mtu mwenye moyo wa shukurani. Ukipata kidogo na umshukuru, anajua unathamini. Na kukupa kikubwa ni jepesi. Haleluya. Mbona ukipata kidogo Mungu, ya, tosha. Wewe uliomba Mungu nipe nini? Nipe kiwanja. Mungu, nipe kiwanja, unaona kama unajenga. Hey. Unaomba kitu gani? Nyumba kwa kiwanja. Umepata kiwanja. Nikapata kiwanja. Ai jamani Mungu. Naona mfano najenga, mimi sijengi. Jamani. Kujenga ni hatua nyingine. Wewe shukuru kuhusu kiwanja kwanza wewe. Hujashukuru, hujasema Mungu asante. Unaangalia jirani. Hey, huko siko kuokoka. Aliyeokoka huwaga anashukuru kwa kila jambo. Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru. Mungu nasema asante. Unaposhukuru, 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 Mungu anakupa vitu vikubwa. Anajua mwanangu huyu nikimpa ni mtu mwenye shukrani. Kama nimempa tu kama baiskeli, ni mwaminifu, mnyenyekevu. Nikimpa lenji mwanangu anashukuru zaidi. Kama ikiwa nimempa baiskeli akakuwa ni mwaminifu, nikimpa lenji atafurahi sana mwanangu. Haya. Maana wewe haya baiskeli. Wewe hali baiskeli Mungu apewa unaanza kuinaka baiskeli. Baiskeli, baiskeli Mungu. Wewe Mungu na mimi Mungu mimi wa baiskeli nini? Ah. Unaona haya. Ila kidogo ushukuru. Ukipata kitu utashukuru wewe. Ukipata Toyota, sema Mungu ungenipa mialia. Wewe mahalia ungenipa si nini na nini nini. Wewe kila unanga na shukrani. Midomo yako imenena kubani haina shukrani. Utakaa bench, utakaa Time kwa muda mrefu. Mungu wetu anataka tumshukuru Mungu kila jambo, maana hakuna jambo lijalo linakuja kwa mwanadamu lisilo na sababu.